Asante sana kuendelea kukaa nasi ndani ya Clouds Habari. Kimataifa kubwa ni polisi huko nchini Bangladesh wanaendelea na kampeni yao ya operation ya kupambana na makundi maovu yanayojihusisha kushirikiana na IS. Na huko Afrika Kusini, mahakama kuu nchini humo imeanza kusikiliza kesi ya mwanariadha mwenye ulemavu wa miguu Oscar Pistorius. Tupate taarifa kamili na Jacqueline Kombe.
Jeshi la polisi nchini Bangladesh limewakamata watu 3245 katika operesheni ya kupambana na makundi maovu yanayotuhumiwa kushirikiana na kundi la IS kufanya mauaji dhidi ya raia wanaoabudu madhehebu mbalimbali. Msemaji wa polisi nchini humo amesema idadi ya watuhumiwa waliokamatwa tangu kampeni hiyo kuanza Ijumaa iliyopita mpaka sasa imefikia 8192. Wiki iliyopita, kiongozi wa dhehebu la Hindu, muuza duka la Wakristo na mke wa kamanda wa polisi nchini humo waliuawa kwa kuchinjwa na makundi hayo yasiyokubalika. Na hii ni Mahakama Kuu ya Afrika Kusini mjini Pretoria ambayo imeanza kusikiliza kesi ya mwanariadha mwenye ulemavu wa miguu Oscar Pistorius anayetuhumiwa kumuua mpenzi wake Reeva Steenkamp siku ya wapendanao Februari 14 mwaka 2013. Kwa mujibu wa sheria za nchi hiyo, Pistorius anaweza kufungwa miaka 15 jela, lakini inaelezwa adhabu hiyo inaweza kupungua kutokana na muda ambao ameutumia akiwa kifungo cha miaka 5 cha kuua bila kukusudia. Pistorius ambaye amekuwa akijitetea alisikia kelele za kuvamiwa kupitia bafuni na kuamua kufyatua risasi mara 4. Kesi yake itatolewa hukumu Ijumaa ya wiki hii mahakamani hapo.
Kwa sasa tuangalie kwenye ukurasa wa Facebook kile ambacho umetuandikia katika maoni yako kuhusiana na ile taarifa ya leo hii ya siku ya kimataifa ya albinism na hapa nchini imeadhimishwa. Emmanuel Mkelehe yeye anasema anaamini serikali yetu tukufu imeyasikia malalamiko hayo na watayafanyia kazi, na hivyo ndugu zetu albino watapata mafuta hayo kwa bei nafuu. Yahya Mege Mambo Kayene, mkazi wa Kaunda Magengeni Ikwiriri, yeye anasema ombi lake analosema la kupunguza ushuru ni ili kuingiza mafuta hayo hapa nchini hatimaye yauzwe kwa bei nafuu. Mwingine ni Richard Charles James Poyo wa Kihesa Sokoni, Iringa, Tanzania. Jamii zetu zitambue na kuelimika kutambua ya kuwa hawa ndugu zetu wenye ualbino wanastahili haki zote za msingi, kwani wao ni binadamu kama wengine. Tuwalinde, tuwapende na kuwathamini. Bila shaka na maoni yako pia utaendelea kuyaandika nasi tutaendelea kuyafanyia kazi. Tutarejea baada ya muda mfupi.
Uchumi Zoni ni darasa tosha linalokufundisha ubunifu na namna ya kutambua fursa za kibiashara.